Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni kwenye kipindi cha tiba ya Kiislamu ambapo katika vikao vilivyotangulia viwili tumezungumzia kuhusu kitu ambacho kinaitwa sawiq, na wale ambao labda hawakuweza kufanikiwa kupata ni kwamba mukhtasari ni kwamba sawiq ni unga wa baadhi ya nafaka kama vile mchele, ngano, shairi, mtama na hata vitu vingine ambavyo si nafaka kama vile malenge na vitu vinginevyo. Vinatayarishwa, vinakaushwa na kutengezwa unga, alafu kisha baada ya hapo vinakaangwa bila kutumia mafuta. Sasa sawiq ni unga ambao umekaangwa bila kutumia mafuta. Sasa katika mazungumzo yaliyopita, kikao kilichotangulia, tulikuwa mazungumzo yetu yalikuwa yanahusu hadithi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait ambazo zinazungumzia kuhusu sawiq na faida ya sawiq, na tunaendelea na hadithi kuzitaja kwa sababu zilikuwa bado zingali zipo. Tumesoma hadithi 9, 8 hivi tunaingia hadithi ya 9 katika hizi hadithi tukufu ili tuweze kuelewa. Alafu kisha baada ya kutokana na hadithi hizi tutachukua kwa nini faida ambazo zimepatikana au tunaweza kuzidondoa kutokana kwenye hadithi hizi tukufu. Na kisha alafu baadaye kwa taratibu ya mazungumzo ni kwamba tutaanza kuzungumzia kuhusu sawiq moja baada ya nyingine, sawiki ya ngano, sawiki ya shairi, sawiki ya mengineo na faida zake kama ilivyo katika hadithi. Tukiendelea na hadithi ya 9 ambayo ndiyo inakuja katika taratibu, ni kwamba kuna mpokezi ambaye anaitwa Ibrahim ibn Bastam anapokea hadithi kutoka kwa rajulun min ahli Marwa. Huyu kuna mtu ambaye anatoka katika Marwa. Marwa ni sehemu ambayo iko katika mji wa Mashhad, katika maeneo ya Mashhad ndiyo sehemu hiyo iliyoko. Anasema huyu ambaye anaelezea huyu mtu anasema kwamba qala bu'itha ilaina ar-Ridha, ba'atha ilaina ar-Ridha alayhi salam wa huwa indana bitalabi sawiq, yani kwamba anasema kwamba Imam Ar-Ridha alayhi salam alimtuma mtu kuja, alisema ya kwamba na yeye Imam alikuwa maeneo yetu wakati huo, akawa ametuma mtu ya kwamba anataka apatiwe sawiq, yani akawa anahitajia sawiq, ninahitaji sawiq, nileteeni sawiq yani. Fabaatha ilayhi au fabu'itha ilayhi sawiqun maltut, basi akapelekewa sawiq ambaye ni maltut, ambaye ilikuwa imechanganywa na maji ndani yake. Faraddahu, Imamu akairudisha akasema hapana, sitaki. Wa ba'atha ilayya, alafu kisha Imam akamtuma mtu yule akamwelezea, nenda kwa huyu ambaye ni Bastam, ambaye tumesema Ibrahim ibn Bastam, akamwambia nenda ukamwambia hivi, akamwambia ya kwamba inna sawiqa idha shuriba ala riqi wa huwa jafun atfa alharara wa sakkana almirra wa idha lutta lam yaf'al dhalika. Anasema ya kwamba Imam ya kwamba sawiq ikinywewa, idha shuriba ala riq, ya kwamba sawiq ikinywewa asubuhi kabla ya kula chochote. Hiyo ndio neno ala riq, maana yake nini? Yani ndio kama vile ukienda hospitali unaambiwa kabla ya kutolewa damu, wanasema ya kwamba uje fasting. Fasting yani kabla hujakula chochote, hujakula breakfast, kitu cha kwanza ndio. Sasa ndio inaitwa ala riq. Sasa anasema Imam ya kwamba ukiitumia ala riq, ukiitumia asubuhi kabla ya kutumia chochote, hiyo sawiq ikiwa wahuwa jafun, ikiwa kavu bila ya kutumia na kuweka na maji, kama vile aliletewa na maji akakataa. Asema idha shuriba ala riq wa huwa jafun, ikinywewa au ikitumiwa ikiwa kavu hivyo hivyo asubuhi kabla ya kutumia chochote, faida yake ni nini? Atfa alharara, ina nini? Inaondoa joto lililoko ndani ya mwili. Yani katika vitu ambavyo vinalete joto, mizaji mbili ndizo ambazo zinapokuwa zimeghilibu mtu kwenye mwili, zinapokuwa zimezidi kwenye mwili wa mtu, hizo wakati huo ndio mtu anakuwa nini na joto. Mizaji ya kwanza ni safra, anapokuwa yani nyongo ya manjano inapokuwa imezidi. Hii anapokuwa na mizaji ya safra ikiwa imezidi, harara, joto linazidi. Na anapokuwa na damawi, damu ikiwa imezidi ndani ya mwili wake, ameghilibiwa na damu, wakati huo pia joto linakuwa. Sasa hii akitumia inaondoa harara na magonjwa yote ambayo yametokana na harara na joto hili. Sasa inaondoa atfa alharara, inapoza joto. Wasakana almirra, na pia inatuliza nini? Mirra, yani nyongo nyeusi pia. Wa idha lutta lam yaf'al dhalika, lakini ikiwekwa maji haifanyi hivyo, haina hizo athari tena. Sasa magonjwa faida yake ni tofauti, lakini faida hii haipatikani tena inapokuwa imechanganywa na maji, inapokuwa ni maltut, inapokuwa imechanganywa na maji. Lakini inapokuwa ni kavu jafun, inakuwa na faida hiyo. Hadithi nyingine ambayo pia ipo inatoka kwa Abi Ibrahim ambaye ni imam wa saba wa nane, samahani, imam ambaye ni Imam Jawad, Imam Musa al-Kadhim. Narudia tena, an Abi Ibrahim alayhi salam. Hadithi inatoka kwa Abu Ibrahim ambaye ni Imam Musa al-Kadhim alayhi salam, anasema ya kwamba as-sawiqu wa maraqul lahm al-baqar yudhhibani bilwadah. Yani anasema sawik, ukitumia sawik na ukachanganya kwa kutumia na supu ya nyama ya ng'ombe, ukawa umetumia kwa pamoja nyama ya ng'ombe supu yake pamoja na nini na hiyo sawik, ina faida nini? Inatibu, inaondoa alwadah. Yani wadah ni nini? Ni leprosy, yani ukoma. Inatibu ukoma kwa kutumia hiyo, inaondoa. Sasa hiyo ni dawa tosha kabisa. Imam Sadiq alayhi salam anasema pia vile vile, asqu sibyanakum as-sawika fi sigharihim, anasema ya kwamba wanywesheni watoto wenu nini sawika katika uchanga wao wanapokuwa ni wadogo. Kwa nini? Faida yake nini? Fa inna dhalika yumbitu lahma wa yashuddu al'azma, yani ni kwa sababu nini? Jambo hili kutumia sawik kwa mtoto akiwa mchanga inakuza nyama zake na inapatia nini mifupa yake kuwa na nguvu. Sasa wazazi wanafaa kufanya kitu kama hiki, kinafaa. Hii inapotumika inachukua mahala pa Cerelac, bali tuseme ni kinyume chake. Hii Cerelac ndio imechukua nafasi ya hiki kitu kama hiki. Sasa mtoto anapokuwa akitayarishiwa kitu kama hiki, kimetayarishwa ni kitu kina nguvu, kinakuza. Lakini tunapoona Cerelac yenyewe asili yake imetengezwa kutokana na ngano, lakini imetolewa vitu vingi ndani yake ambavyo vinafaa vibaki ndani ya nini ya nini kitu kile ya Cerelac yenyewe, ili mtoto aweze kufaidika. Sasa kwa sababu ya hivyo inakuwa Cerelac haina faida inayotakikana kupata mtoto na apate nguvu. Lakini ndio tuone ya kwamba hata hii ada ya kutumia Cerelac imetoka wapi? Imetokana na haya mafunzo na thakafa ya Kiislamu, yani kwamba watoto walikuwa wakipewa nini sawik, lakini sasa ilikuja ikabadilishwa, waliokuja baadaye ili mkabakishio kitu kama hicho sawik, Yani mkabakishiwa Cerelac, mnaona ni kwamba ni kitu hicho hicho mnakula, lakini kimetolewa vitu vyake ambavyo vinafaa na faida haipatikani. Na tutakuja kuelezea pia katika kutayarisha ni kwamba ili sawiki iwe ni yenye faida ni lazima ibakishwe vitu vyake ambavyo ni asili, sio kama vile unga huu ambao ulivyo tulionao tunautumia kupikia mikati yetu na nini, huwa umetolewa vitu vingi ndani yake na inakuwa faida zinakuwa hazipatikani, na tutazungumzia kwa undani zaidi. Sasa kwa hivyo mtoto anapata nguvu, nyama yake inakuwa kwa kutumia sawik. Na pia vile vile anasema ya kwamba vile vile Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba man shariba sawika 40 sabahan, hii tulikuwa tumeisoma, yani mwenye kutumia sawiki siku 40 au asubuhi 40, mifupa yake bega zake zitapata nguvu, na yani mtu hata kama ni mtu mzima mwili utakuwa na nguvu. Hata hivyo kuna hadithi nyingine pia inasema kutoka kwa yake Imam Sadiq alayhi salam, anasema ya kwamba anasema afdalu suhurikum as-sawiq wa tamr, anasema ya kwamba kitu bora kukula wakati wa daku, chakula bora kabisa katika wakati wa daku ni kutumia nini? Ni kutumia sawik ukichanganya na tende. Na ukitumia vile mwili wako utakuwa na nguvu, saumu yako itakuwa ukifunga uko na nguvu, kwa sababu ni vitu vyenye nguvu kabisa vyote, na hakuna nini upungufu utakuwa nayo kwa siku ile nzima. Kutumia tende na sawik ni vitu vizuri vyenye nguvu vyote viwili. Na hata Mtume kama vile tutakavyoona kwenye hadithi nyingine ni kwamba Mtume alikuwa daku yake alikuwa akitumia kwa njia hii, na kwa hivyo inabidi tufanye bidii na sisi tuwe tutatumia kwa njia hiyo. Hadithi tena nyingine pia bado kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba anasema imtaliu jawfal mahmum min as-sawiq yughsalu thalatha marrat thumma yusqa. Anasema pia vile vile Imam Sadiq anasema jazeni tumbo la mtu mwenye homa kwa nini? Sawik. Yani mumnyweshe sawik kwa wingi nyingi, yani mara nyingi, yani mpaka tumbo lake liwe litajaa kwa kutumia sawik. Lakini kwa njia gani? Kwanza yughsalu thalatha marrat thumma yuska, ioshwe mara tatu, alafu kisha ndiyo nini? Anyweshwe. Kwa kufanya vile, akitumia ile inaondoa harara, joto lililoko ndani ya mwili, kwa sababu kawaida homa huwa ina joto ndani ya mwili, ni fever ile, na mtu akiwa na nini anakuwa sasa. Hii kawaida kikawaida ni kwamba hii sawik huwa ina ubaridi ndani yake, katika mizaji yake ni kwamba mizaji yake ni baridi. Sasa kwa hivyo inapoingia kwenye mwili inaleta ubaridi ndani ya mwili na kuondoa joto lililoko, na kwa njia hii inakuwa pia imeondoa ugonjwa ulioko wenye joto. Kama vile tumesoma huko nyuma, inaondoa harara. Lakini ile ambayo inatoa harara tulisema ni ile ambayo iko kavu, mtu asitumie ikiwa maltut, isiwe imechanganywa na maji. Ikiwa kavu ndio itakuwa ina faida hii ya kutoa harara na kuondoa nini hali hiyo ya ugonjwa. Na tusije kutoelewa, kwa sababu watu wengi hukosea baina ya homa na mafua. Huyu mtu anaposema ya kwamba nina mafua anasema nina homa. Tunaposema mafua, mafua ni fever, na tunaposema homa, samahani, tukisema mafua, mafua ni cold kwa Kiingereza, na hii ni kutokwa na nini, na maji kwenye pua, yani makamasi, hiyo ndio inaitwa nini, mafua. Lakini anapokuwa mtu hali yake hata anaweza kuwa hatoki na kamasi kwenye pua, lakini mwili wake una joto pia, viungo pia vinauma, jointi zake pia vile vile, hiyo ndio inaitwa homa, yani au fever kwa Kiingereza. Sasa hiyo ndio inayokusudiwa, mtu apewe nini, dawa hii au chakula hiki, ndio kitakuwa kinamsaidia.
Abu Jaafar al-Baqir alayhi salam, yani imamu wa tano ambaye ni baba yake Imam Sadiq alayhi salam, anasema katika pia kuhusiana na jambo hili la sawiq, anasema ma a'dhamu barakata sawiq, yani ni baraka iliyoje iliyoko ndani ya sawiq, yani ina baraka nyingi sana. Kwa nini? Idha sharibahu al-insanu ala shab'i amra wa hadham, yani mtu akiitumia akiinywa na kuila tuseme ala shabi, akiwa yuko katika hali ya shibe, ameshiba, inafanya nini? Inafanya nini? Inasagwa ndani ya mwili, yani inafanya nini? Inasaidia kusaga chakula ndani ya mwili huku akiwa ameshiba. Hadhama at-ta'am. Wa idha sharibahu al-insanu ala al-ju'i ashba'ahu, na mtu akiitumia akiikunywa akiwa yeye ana njaa, inampatia shibe, anashiba. Wa ne'ma zadu fi safar, na pia ni neema, ni baraka kubwa katika safari, kuibeba kwenye safari. Walhadhari as-sawiq, yani hii sawiq ni neema kubwa katika safari na katika mtu ambaye hajasafiri, kwa sababu ukiwa bado hujasafiri uwe nayo unaitumia, ina faida chungu nzima, na unapokuwa umesafiri ina faida. Faida miongoni mwa safari wakati safari ni kwamba kama vile utakavyoona ni kwamba inakata kiu unapokuwa nayo ukitumia. Basi kama vile zamani watu walipokuwa wakisafiri walikuwa wakikumbana na nini, ukosefu wa maji, kwa sababu katika safari hakuna nini sehemu za kusimama, labda kuna mito, kina mahali utapata maji, maji yakimuishia mtu. Sasa kwa njia hii anapokuwa ameibeba akiitumia, inamfanya asiwe na haja ya kwenda yani kunywa maji sana. Kwa hivyo hiyo ni neema kubwa ambayo iko inapunguzia mtu shida ya kunywa maji pia katika safari, na ni chakula pia unapokula inakupatia nguvu na unashiba pia vile vile. Kwa hivyo ni neema kubwa katika safari na katika hali ya kutosafiri. Tufike hapo, na bado tuna hadithi mbili tatu ambazo zimebaki, insha Allah taala tuzimalize, alafu tuangalie tunaweza kudondoa nini kutokana na hadithi hizi, na kisha baadaye tuzungumzie kuhusu nukta kila moja kuhusu faida ya kila kimoja katika nini hizi hivi vitu sawiki. Tufikie hapo. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.